Hii ni Global TV, mimi naitwa Idi Mumba. Kushamiri kwa vitendo vya kuuza na kununua milima na visiwa vilivyopo katika Ziwa Victoria kinyume na taratibu za kisheria. Mkuu wa wilaya ya Misungwi Paulo Chacha ameshtushwa na taarifa za kuuzwa kwa kisiwa cha Busumo chenye wakazi 15 kilichopo kata ya Mbarika wilayani humo. Miezi kadhaa iliyopita, mkuu huyo wa wilaya alipokea taarifa ya mlima Choya na baadhi ya visiwa kuuzwa kinyume na taratibu za kisheria na kuamuru fedha zote zirudishwe kwa walionunua milima na visiwa hivyo.
Nimwambia mtendaji nisije nikasikia mlima unauzwa. Kama kuna mtu anakuja kuwekeza, atakuja kuwekeza kwa utaratibu kabisa. Ndicho tunachohitaji. Mtu anatoka huko Dar es Salaam sijui wapi, nakuja mnamuuzia mlima, alafu anaanza kutesa watu wetu hapa. Hatutaki hizo habari. Kwa hiyo tusisikie mtu amekuja huku anadanganya danganya watu, ananunua milima, ananunua visiwa. Waliuza mlima hapo, si mlima gani na kisiwa. Hela ile nilishasema irudi na walirudisha.
Hii ni safari ya kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo ikiongozwa na mkuu wa wilaya Paulo Chacha kuelekea katika kisiwa cha Busumo kuzungumza na wakazi wa kisiwa hicho. Ni mwendo wa takriban dakika 45 kwa boti hadi kufika katika kisiwa hiki, na hapa kamati ya ulinzi na usalama inashuka na kuelekea katika makazi ya wananchi wa kisiwa hiki.
Tuko na kamati ya ulinzi na usalama na viongozi wengine kutoka wilayani baada ya kusikia kuna kaya tatu zinaishi katika hichi kisiwa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Ni kweli tumekuja tumewakuta mpo. Tunashukuru ni raia wema, na mwenyekiti wa kitongoji anatuhakikishia kwamba huwa anajua watu wake 15 wanaoishi katika hizo kaya tano, kaya tatu. Tunashukuru kama ni raia wema na mnaishi vizuri.
Asante.
Mnaweza mkaishi tu kwa uhuru na kwa amani, lakini kama mnajua watoto wanatakiwa waende shule na mmewavusha ng'ambo ya kule wanaishi huko wanasoma, ni jambo jema.
Sawa.
Serikali inataka hivyo watoto wasome.
Sawa.
Lakini pili, tulisikia kuna mtu mmoja anataka kununua hichi kisiwa. Sijui kama taarifa hizo mnazo, lakini kikubwa ni kwamba tumekuja tumekuta raia wetu mpo, na taratibu za nchi haziruhusu mtu anunue kisiwa amiliki. Sasa leo wakisema kwamba ameuza hichi kisiwa, manake nyie mtaambiwa ondokeni tu, na ni raia wema, mnaishi kwa amani kabisa.
Na hapa mwenyeji anaeleza namna walivyopata taarifa ya kuuzwa kwa kisiwa hicho.
Wanapita watu wenye matumbo makubwa wanazunguka humo, wenye kitambi, wenye matumbo wanazunguka humo, sereka sereka wanapita kila kona na sasa wanaopita wenye matumbo makubwa hapa mpaka watu wengine tunafanya watu naanza kujificha ficha, naweza labda watu au kwa sababu hawaji hata kwa mwenyekiti wa kitongoji.
Nilikuwa napita tu mlimani.
Unaona, kuna siku moja jamaa walipita asubuhi kama saa 12, watu watatu wenye matumbo makubwa kabisa hapo wakubwa wakubwa kupita pale wakapandisha mlimani, kupindisha mlimani, wakarudi. Nikamwambia vipi huko mbona hatupasi kuulizwa, unatuuliza kama nani?
Wanasema
Sasa mimi si ni mwenyekiti. Sasa mwenyekiti gani anayeuliza ya nyuma? Sasa nauliza la nyuma, nani anayekuuliza wewe? Eti mwenyekiti. Mwenyekiti gani wewe? Sasa nikashindwa hata nikasema basi. Wakaingia kwenye boti wakaenda.
Mwekezaji yetu alikuwa ni Malisa, na yeye alikuja, ila yeye alikuja tu akarudi, akaja tena mwingine alikuja humo akatembelea. Tulikuwa tu tunaona hawa ni wanani wanani. Kwa baadaye sasa akaja, kwa sababu wenyewe pale mwanzoni alikuwa anakujaga, alikuwa anakuja yule Malisa Shauri kwako tunaonea tu nani mlimani tu kutambua kwamba hawa ni watu gani, hamna.
Naona kumbe na yeye huyu na jamaa, kumbe huyu aliacha sasa. Huyu na sasa akafanyaje? Akaanza sisi hapa hatunajua kwa huyu ni nani.
Mhm.
Basi kwa baadaye sasa kaja na yeye hivyo hivyo tu kutembelea na kusema na kuona kwamba we ni mkazi wa wapi ni nini, hapana. Unaona, kwa baadaye sasa akaja mtu mmoja kutokea sisi huko. Basi baada ya kuja sasa akawa anauliza kama huyu anafika kama hapa,
Mm.
anakuambia kwamba mimi fidia shamba kako nikupe nani, mimi nataka nifanye ratiba zangu.
Nataka kufanya ratiba gani ya kwanza?
Hatujui sasa. Basi baada hapo sasa wengine ameshawapa, wengine hamna.
Wengine ameshawapa hela.
Ameshawalipa fidia,
Kuwafidia tu.
ndio hao walioondoka 9.
Wengine ameshaondoka.
Wewe umefidiwa?
Hamna.
Visiwa kwa mujibu wa sheria za nchi ni mali ya serikali, huwezi kununua ukamiliki mtu individual unless kuna utaratibu mwingine unaweza ukawekeza, lakini kwa utaratibu maalum wa kiusalama, baada ya kuwa wamejiridhisha vya kutosha, zipo taratibu ambazo unaweza ukafuata, lakini sio hizi ambazo unaona mzee anasema alikuja hapa wakamfidia, watu hawajui, hakuna serikali, hakuna mtendaji, hakuna mwenyekiti, wilaya haijui, kwa ujumla serikali haijui. Labda niseme tu kama mtu alifanya vitu vya namna hiyo, basi naweza nikasema alitoa tu zawadi kwa wananchi hawa, lakini hakuna utaratibu wa kusema kwamba labda kuna kisiwa kimeuzwa ama kuna mtu anamiliki kisiwa hichi. Hii ni mali ya serikali. Kwa mujibu wa sheria hichi ni kisiwa. Kwa uweza mtu alikuja akanunua hiyo na anaweza kawa tu ametoa sadaka. Utaratibu wa serikali, kisiwa hakiuzwi. Kwa hiyo hii ni mali ya serikali, ni mali ya jamii hii. Ndio maana serikali kupitia kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya tumekuja hapa kujihakikishia na kutoa msimamo kwamba kama kuna mtu alikuja akatoa hela kwa mtu anasema amenunua au anamiliki kisiwa hichi, hiyo habari haipo. Ni sawa sawa na kisiwa kile ambacho cha kule Busisi, no, Kigongo, ambacho mtu alinunua, ile hela ilisharudishwa, kipo chini ya serikali. Kwa the same to hichi Buzumo, hakuna mtu anayemiliki kisiwa hichi, ni mali ya serikali. Hakuna aliyeuziwa, bado ni mali ya serikali. Kama kuna mtu alikuja akanunua au akatoa hela yake, basi atakuwa ametoa tu kama sadaka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.